Habari mabibi na mabwana, karibuni katika chaneli yetu hii ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno. Leo chaneli yetu hii tumeongezea somo jingine ama burudani nyingine, tumeingiza burudani katika kipindi chetu ambayo itakuwa ni sarakasi. Kwa hiyo tumeongeza na somo la sarakasi, pia tutaongeza somo jingine baadaye la karate, tutaongeza na somo jingine la capoeira ama na mazoezi mengine tutaingiza vile vile kwa wale wanafunzi wangu wa mazoezi wa karate, sarakasi, wa capoeira wote nao watanipata humu humu katika channel hii hii. Hata wewe ambaye unajifundisha unaweza ukajifundisha ambaye mtu mzima au ukamfundisha mwanao, ama kwa yule ambaye anacheza sarakasi akaongeza ujuzi pia. Kwa hiyo leo tunaanza na somo rasmi la sarakasi. Mazoezi mingi yapo, lakini ila leo tutaanza na sarakasi neno tutaanza na hili hapa tunaita roller balance. Roller balance ni bomba la maji ambalo nacheki na mark kama nusu nchi, mark yake unene wake, unalikata nyanda moja. Nyanda moja ukitaka unaongeza na vidole viwili ama nyanda moja tu inatosha. Hili bomba la maji, au ukipata lile la zege pia unafanya. Alafu na ubao ambao unataka ambao unakata pisi kama hizi hapa, upana wake vile vile kama usawa huu hapa, kama nyanda moja itakuwa nyanda moja, kama nyanda moja na vidole viwili. Urefu utapima nyanda moja, mbili, tatu. Unaweza kwa urefu unapata nyanda tatu. Hili ni tunasema roller balance ama roller roller, lakini Kiswahili chetu cha sarakasi tunaita ni zigizaga. Kwa hiyo vipi tunaonyesha jinsi gani unacheza kwa stage ya kwanza, kuna stage ya pili, ya tatu na kuendelea. Kwa hiyo ndo kwanza tunaanza kwa yule mtu ambaye ni mwanafunzi wa dude hili ama sarakasi hii. Kwa hiyo tunaanza na somo letu la sarakasi rasmi. Jinsi gani tunacheza tutaona. Unaweza kuchukua mbao zako hizi mbili umezikata, hizo ukalicheza chini, au ukachukua mbao yako nyingine kama hii ukaiweka chini ili lisikusumbue. Alafu kabla ya kucheza yote, kuna kamba hiyo inafunga, aidha kuna pole, majiti mawili, kuna huku unafunga kamba, unafanya design ya tumbo kama hii ili upate kwa kukamatia kwa kuanzia. Ama kwa njia nyingine unaweza kufunga kamba mbili, ukabia msumari kule na huku, ukapata kamba mbili zinaning'inia, ukapata kuzishika. Lakini njia simple nayo pia hata hii hapa ya kufanya kamba kama ni tumbo. Kwa hiyo vipi tunaweza kulicheza ni zigzag ama roller balance. Unaweka juu ya ubao mwingine piece ambayo tushafahamisha vipi unaweza kukata, na ubao mwingine ukaweka kama hapa juu. Jinsi ya kupanda kwa mwanafunzi, kamba yetu hii ambayo umeweka inaning'inia iko kwa tumbo, unapanda kwa kuweka mguu hapa. Ukishaweka mguu kunako mkono huku unatia nguvu ili kama zinavutana nguvu. Umefahamu? Ili zinavutana unapata kupanda. Unainua mguu kidogo dogo unaweka. Unakuwa tayari ushapanda, sasa unategemea nguvu katika kamba. Hii ndio inaitwa roller balance. Kwa hiyo hii unaanza kutikisha miguu kidogo dogo kama hivi. Ushaona? Na kila ukitikisha kiuno chako unajitahidi kiuno kibalance hapa hapa itikishike miguu, yani kama vile tunasema una ski. Ushaona? Ushaona? Una ski. Kwa hiyo unaenda kidogo dogo kama hivi. Kwa haya mazoezi utaenda nayo hivyo hivyo, aidha wewe mwenyewe ama mtoto wako. Kwa hiyo unaenda nayo hivyo hivyo, anajitahidi kuzungusha miguu kufanya kama. Na jinsi ya kushuka, anaweza akashuka akakamata hii kamba tena kwa nguvu, akaja zake kidogo dogo, akatia nguvu kunako mkono mmoja huku, alafu akashuka. Hapa tayari ameshuka. Akipanda vile vile anatia mguu huku, anaweka mguu na mkono, nguvu sawa sawa hapa zinakuwa zinavutana. Kwa hiyo hapa akinuka kamba anaizuia huku kama kawaida, na huku anafanya mguu kuinua, anaweka za kipanda tena. Kwa hiyo anaendelea vile vile hivi, ndiyo inatafutwa balance ya roller balance. Hii ni stage ya mwanzo ambayo tumekamatia kamba. Baadaye utaondosha kamba, utacheza hapa, utacheza juu, utacheza kila pahala. Kwa hii ni stage ya kwanza, jitahidi kuzungusha miguu. Huu ndio uskani wenyewe miguu. Kwa hiyo kinavyokwenda ajitahidi hivi, azipate hizi kama tujalie, kila kenda hivi akae kama yeye azungushe tu, hata akipata mara 100, 1, 2, 3, 4, 5, hesabu kama hivi mpaka limzoee ili nini. Ushaona hii?
Aidha anafanya maarifa ya kuachia achia kidogo kama hivi, akishakolea, lakini sio kwa hapo hapo. Akishaanza kukolea siku mbili tatu ama hata wiki, anafanya kuachia achia hivi, anaibia, yani tunasema anaibia, anaachia kamba, anaibia. Umefahamiana hivi? Hili ni roller balance. Na njia nyingine ya kushuka kama ile ambayo ni ngumu, lakini ile ni rahisi, anakamata kamba kwa nguvu, analilaza upande mmoja pap. Hii njia hii nyingine ya kushuka. Kwa hiyo kuna njia mbili ambayo ataweza kushukia. Kwa hiyo njia ya kupanda ndio vile vile, alikamate tu balance yetu hii hapa, aleke sawa katika ubao wake wa chini, anaweka ubao huu, anatia nguvu tena katika kamba, anakamata hapa mkono, anajaza nguvu zinalingana na za kwenye mguu, halafu balance nyingi anaipa kunako mguu, yani hili ringi linazidi upande wa mguu huku, ili huku apate kuweka mkono. Akiweka tu hii pap, tayari ashapanda, anainuka. Sasa ikiwa ni mwanao au wewe mwenyewe au yule ambaye anacheza sarakasi anaongeza ujuzi, anaweza kufanya hichi kitu, akaweka hapa kama kawaida, akaanza kuibia ibia, ushaona, anaibia ibia, mwisho anakuja simama kama kawaida, ushaona, anafanya kama hivi, anaanza yake. Kwa hiyo miguu unatikisha kama kawaida, unaweza kunakamata, anaibia, anakamata hivyo hivyo, ile sianguka, anaibia, anakamata. Sisi tumefahamiana mpaka hapo? Anaibia, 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 anakamata. Okay, sawa. Hapa naweza kusema ni mwisho wa hili zigizaga letu. Kwa hiyo jinsi gani ya kupanda tumeelekeza, jinsi gani ya kufunga kamba tumeelekeza, na shuka hapa. Hii ndio jinsi ya kushuka tumeelezea tena. Kwa hiyo jinsi ya kushuka, jinsi ya kupanda, kufunga kamba, unafunga pole kama kuna nguzo mbili unafunga, kuna huku au kuna ukuta, alimradi apate hili tumbo apate kushikia hapa. Kwa mwanafunzi ama kwa mtoto kama unaye unafundisha nyumbani, unaweza kumfundisha. Sisi tuna sehemu tunafundisha, lakini vile vile kama una mtoto unafundisha unaweza kumwekea hii. Kwa hiyo unachukua zigizaga lako, unachukua zigizaga lako lapo ni bomba la maji hili. Tafuta lilo kwa nene, kwa sababu membamba ananepa, ukipanda ananepa, lakini chukua ile kwamba halinepi, ambayo lina mark hii hapa ya nchi, nusu nchi au hafu nchi. Asanteni, karibuni sana. Usisahau kulike na kushare na kusubscribe kwa wale wapya ambayo tumeongeza somo letu jipya katika channel hii. Karibuni. Obrigado.